Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, asante kwa wakati huu, mfalme wa neema. Wakati huu mtumwa wako naposimama mbele ya madhabahu, namweka mikononi mwako Mungu wa neema. Ninaomba ukaachilie upako juu yake, mfalme wa neema. Roho yako Mtakatifu akamtumie kwa viwango vile ambavyo umekusudia, kwa jina la Yesu. Na watoto wako wewe Bwana waliopo kwenye nyumba yako, wape neema ya kupokea kila ambacho umekusudia kusema nao katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu katuhudumie sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, nimeomba nikiamini pamoja na kushukuru, na watu wote tuseme amen. Watu wote tuseme amen. Watu wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa wakati mwingine ambao Mungu ameweza kunipatia. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mtu mwenyewe binafsi, si ndio? Lakini jibu la kweli, jawabu la ulimi kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo tutarajie kwenda kumwona Mungu sana katika mchana wa leo na katika ibada hii. Ujumbe wetu wa mchana wa leo unasema tambua nyakati. Kama kuna mtu anaandika, unaweza kuandika tambua nyakati. Kwenye maisha ya mwanadamu yoyote anayeishi katika uso wa dunia, lazima anaishi kwa nyakati fulani fulani, anaishi kwa majira na nyakati tofauti. Na sisi watu wa Mungu tuliookoka tuna majira na nyakati zetu sawa sawa na maneno ya Mungu. Amen. Na vile vile pia hatufanyi vitu tu kwa sababu tuna uwezo wa kuvifanya hivyo vitu, bali tunafanya vitu kwa sababu wakati wa kufanya hivyo vitu umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wengine unafikiri kwamba ukiwa na fedha nyingi unaweza kufanya lolote. Sio kweli. Kuna mtu anafikiri kwamba nikiwa na vitu fulani fulani naweza kufanya chochote. Hiyo si kweli. Kwa sababu mimi na wewe tunaweza tukawa mashahidi. Kuna watu wana fedha, wana kila kitu kwenye huu uso wa dunia, lakini kuna mambo hawayawezi kuyafanya kulingana na wingi wa vitu walivyonavyo, pesa walizonazo, ama nguvu na uwezo walionao. Ninapozungumza kwa habari ya sisi ambao tumeokolewa na Kristo, tumehamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa pendo la Kristo Yesu. Nataka nikwambie tunafanya vitu kwa kuongozwa na Roho. Hatufanyi kwa sababu tuna akili ya kufanya ama tuna uwezo wa kufanya. Tunafanya vitu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana ni muhimu sana Mkristo yoyote kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, atakusaidia hata katika majira na nyakati mbalimbali ambazo tunazo ndani ya kanisa, mipango mikakati mbalimbali ambayo tunayo ndani ya kanisa. Hautakwazika hiyo mipango ikiwa inaletwa mbele yako kwa maana ya kuingizwa kwenye utekelezaji. Haleluya. Hautajisikia vibaya wakati hiyo mipango mikakati ya huduma inapoletwa mbele yako kwa maana ya kuingiza kwenye kuitekeleza, kwa sababu hakuna chochote ambacho mtu mwenye maono na mipango na malengo atakipanga alafu akaishia tu kukiandika kwenye daftari bila kukiingiza kwenye utekelezaji. Kwa hivyo natamani tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mhubiri 3. Hebu tusome mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Na kama kuna msomaji anaweza akanisaidia kusoma, tukasoma wote kwa pamoja.
Mhubiri 3 mstari wa kwanza nitasoma.
Yesu.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Ndio.
Wakati wa kuua na wakati wa kupoza.
Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona.
Ndio. Ndio. Haya ni majira na nyakati mbalimbali ambazo Biblia inajaribu kutuzungumzia ama kutuonyesha. Kuna wakati wa kufurahi, sisi sote tunajua, na nyakati za kufurahi ni pamoja na zile tafrija ndogo ndogo ambazo tunazifanya za siku za kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile birthday, sijui kitu gani na nini na nini, hizo ni nyakati za kufurahi. Kuna nyakati za kuoa na kuolewa, hizo ni nyakati za kufurahi. Lakini kuna nyakati za kuondokewa na wapendwa wetu, ni nyakati za huzuni. Hizo zipo tu na hatuwezi kupingana nazo, kwa sababu tunaishi katika uso wa dunia, hatuwezi kupingana nazo. Lakini sisi kama Wakristo ambaye tayari tuna Roho Mtakatifu ndani yetu, hata tujapopitishwa katika nyakati ngumu za kutuumiza, bado mioyo yetu haitazimia, kwa sababu tunalo tumaini katika jina la Yesu. Sisi kama watoto wa Mungu tuliookolewa na Bwana, hata tujapopita katika nyakati ngumu, maana mimi nafahamu nyakati nzuri huwa zinafurahishaga mioyo yetu siku zote. Nyakati za furaha huwa zinafanya mioyo yetu inashangilia, lakini kuna nyakati mbalimbali ambazo tukizipitia huwa mioyo yetu na nafsi zetu zinainama. Lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo na mchana wa leo kwamba katika nyakati zote tambua bado Mungu yupo pamoja na wewe. Mtunga Zaburi Daudi anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini haogopi mabaya? Haogopi mabaya kwa sababu ana nguvu ya kustahimili hayo mabaya. Haogopi mabaya kwa sababu yeye si ni nani, bali haogopi mabaya kwa sababu kuna mtu ndani yake ambaye anatutia nguvu ya kusonga hata katika hayo magumu na mabaya. Kuna mtu ndani yetu ambaye anatutia nguvu ya kuziona fursa za kutoka kwenye hayo magumu na mazito. Na ndio maana ukiwa ni mtu ambaye unatambua nyakati, hautawahi kulalamika katika nyakati yote unayopitia. Utamshukuru Mungu. Lakini pia utaiona fursa ya kuingia mbele za Mungu na kuzungumza na Mungu, maana Mungu anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Haleluya. Kuna mtu mwingine huwa anajihukumu ndani ya moyo wake, anasema sasa mimi jamani, kama nitoe mfano tu katika hichi ambacho kinaendelea katika kanisa letu hapa, ataongezewa yule asiye nacho. Biblia imesema wazi kabisa, hata kile alichonacho. Maana yake hakuna mtu ambaye hana. Sema amina. Mwambie jirani yako hakuna mtu ambaye hana. Mwambie tu kwa ushindi, hata usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anasema huyu mchungaji kijana anachekesha. Anasema hakuna mtu ambaye hana. Kuna watu hawana. Biblia inaniambia aliye nacho ataongezewa, na yule asiye nacho, tunaenda pamoja, hata kile alicho nacho, maanake kuna kitu anacho. Huyu mtu hawezi kuwa empty kabisa, kuna kitu anacho. Na ndio maana kanisani yani hatupo tu kusindikiza wengine, tupo kwa sababu tunamtaka Bwana na nguvu zake. Ni kweli kwamba sina 10,000 ya kuchangia kwenye mchango ambao umetangazwa kanisani, lakini nina mchango wa kwenda katika ibada zote, kusafisha kanisa, kupanga viti. Huo pia ni mchango wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lakini pia niseme, kuna mwingine anasema ni kweli sitakuwa na mchango wa pesa, lakini nitaenda kudeki tu pale, nitaenda kufanya nini? Kuna wakati na wewe pia Mungu huwa anakubariki. Haleluya. Kuna wakati na wewe Mungu anakubariki kwa sababu wewe unakula kila siku, hata kama hauli chakula unachokitaka. Unakula, unavaa mavazi, unapaka mafuta, unapata nauli ya kwenda kwenye shughuli zako mbalimbali. Kwa nini basi ukose cha kumtolea Mungu?
Tutambue majira na nyakati katika maisha yetu kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati wa kupenda. Wakati mwingine unaweza kusema, yani mchungaji tangu hizi Jumapili nne hizi zimefululiza mchungaji anahubiri hubiri tu mambo ya matoleo. Hivi mchungaji Mungu asemi naye kwa kitu kingine? Wakati mwingine huwa Roho anasimama katika eneo moja ili kumsaidia mtu. Wakati mwingine huwa Roho Mtakatifu ambaye anamuongoza mtumishi wake anasimama katika upande mmoja ili kumponya mtu. Na ndio maana kanisani hakuna mtu ambaye atasema eti mchungaji amenihubiri mimi tu. Lazima mchungaji akuhubiri kwa sababu neno ni kwa ajili ya mtu. Haleluya. Neno ni kwa ajili ya mtu, sio kwa ajili ya hili jengo ama viti. Neno ni kwa ajili ya mtu. Ukisikia neno limekuzungumza na limekusema, nataka nikuambie, chukua hatua ya kubadilika. Maana hayo yanakuwa ni majira na nyakati za mtu mmoja kubadilika. Hizi nyakati hazitakusumbua. Sasa mpaka Mungu amewakutanisha, amewaunganisha mkawa mke na mume, maana yake ninyi sasa lazima mtachukuliana katika mambo yote. Kipindi ananichumbia alikuwa ananipa 10,000, sasa hivi anipi hata 1,000. Tambua kuna nyakati za kupewa na nyakati za kutokupewa. Tuseme amina wadada. Ndiyo. Kuna wakati wa kutoa na kuna wakati wa kupokea. Sasa wengi tunapenda hizi nyakati za kupokea. Tunapenda kupokea kweli. Akisema pasta, akisema pokea gari, unapokea. Pokea biashara kubwa kubwa, napokea. Likifika swala la kutoa sasa ulichokipokea inakuwa ni changamoto. Tumwangalie mtumishi wa Mungu Ibrahim pamoja na Sarai. Malaika alipomtokea Sarai akamwambia, mwakani majira kama haya utapakata mtoto. Sarai moyoni alicheka, akajiangalia umri alionao, ukongwe alionao, akili zake za kibinadamu zikamwambia hichi kitu hakiwezekani. Huyu malaika anakuambia tu. Lakini kwa sababu malaika alikuwa anaujua moyo wa Sarai, alimwambia Sarai, mbona umecheka? Sarai akakataa akasema sijacheka. Kuna watu wengine hawacheki tukiwaona kabisa tukaona meno. Wengine wanacheka moyoni. Kuna watu wengine hawalii ukaona machozi yao, lakini wanalia moyoni. Lakini kile ambacho alikisema malaika ndicho kilichokuja kutokea kwa Sarai. Wakati mwingine Mungu akamtokea tena Ibrahim akamwambia, nataka utolee sadaka mtoto wako. Kitu cha ajabu sana. Huyu mtoto nimemsubiria kwa muda mrefu, Mungu leo ananiambia nimtoe. Na kitu kingine cha ajabu, aliona kabisa akimwambia Ibrahimu amshirikishe na mke wake kwamba wamtoe mtoto, yule mama Isaka yule angekuwa mbogo. Nafikiri angefunga kibwebwe atafute sijui na nini, amwambie Ibrahimu, unasemaje? Unakumbuka mtoto umemtafuta kwa gharama na kwa miaka mingi tena tukiwa wazee. Leo Mungu anakuambia huyo sio Mungu, ni pepo. Kuna wakati mwingine Mungu akisema unaweza ukahisi si Mungu amesema, lakini kumbe ni Mungu amesema. Ibrahimu alienda akamtoa mwenyewe, akambebesha Isaka vimzigo vya kuni, kisha akambebesha sijui na kibiriti na moto. Wakati wanaenda Isaka anambia baba, tunaenda, moto upo, kibiriti kipo, kuni zipo. Sasa hiyo sadaka ni ipi? Akamwambia twende, Bwana atajitolea utukufu kwa mbele mwanangu. Na akakuwa kajeuri kale katoto, kaliongoza tu, kaliongoza. Ibrahim alikuwa anafanya kweli katika kuingia katika hali ya kutekeleza. Huyu mtu alikuwa anatembea na majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua tu ni wakati wa Mungu ananiambia nitoe, sawa. Kama ameniambia nitoe atanipa mwingine, lakini sio kitu kirahisi sana. Lazima uwe ni mtu ambaye una moyo wa kumwamini Mungu asilimia zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe ni mtu ambaye una moyo wa kumpenda Mungu. Kama humpendi Mungu huwezi kuyafanya haya. Kitabu cha Wakorintho kinasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua moyo wako ukiwa umekusudia jambo fulani afu ukalitenda, hilo jambo linakuwa ni la baraka sana. Hilo jambo linakuwa linaugusa moyo wa Mungu sana. Na kuna wakati tunatamani Mungu aseme na sisi, Mungu ananyamaza. Kuna nyakati Mungu anasema kabisa, na kuna wakati Mungu anatulia, hasemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati wa kufurahi Kuna wakati wa kurukaruka, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kubarikiwa kwako. Unapoona mwingine amebarikiwa, haimaanishi Mungu amekusahau wewe. Wakati wako upo, unakuja. Unapoona Mungu ameinua mwingine, sio wakati wa kuanza kununa na kuanza kumsema na kumsengenya. Siku hizi tangu amebarikiwa amekuwa ni mtu wa ajabu ajabu, hata simu anipigii, hata nini anipigii. Unajua Mungu anapokuinua kutoka level moja na kukupeleka level nyingine, lazima ukubali kuinuka. Sema amina. Mimi nakumbuka zamani nilipokuwa nimefaulu, mama yangu alininunulia baskeli. Ikawa naenda nayo shule. Na nilikuwa nimemwomba Mungu, nikamwambia Mungu, kabla hata sijawa mchungaji, naomba Mungu nipe baskeli. Ukinipa baskeli Mungu, nitakuwa natembelea washirika. Sababu washirika walikuwa wanakaa mbalimbali. Nikawa tu nimeomba hivyo. Kweli basi nikafaulu. Lakini chanzo cha kupata baskeli ni kufaulu. Naweza nikasema pia ilikuwa ni njia ya Mungu ya kunipatia baskeli. Pata baskeli. Kweli nianza kutembelea washirika sana, wanaokaa Mabogini, Soweto, sijui wapi. Sio mchungaji, ila naweza kuwasalimia tu pale, niongeongee nao, tuombe, niondoke. Natamani na mimi ungenipa pikipiki, yani ningekuwa nawatembelea watu haraka haraka, tena wengi kwa wakati mmoja. Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Siku ya siku Mungu alikuja kunipa hela, nikaenda kununua pikipiki kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikanunua kabisa, nikaenda dukani, nikanunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndio ya Yesu moja, moja tu inafuta yale mabalaa na mikosi iliyotamkiwa na vinywa vya watu. Inafuta kabisa. Na ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambaye anatupa kushinda na zaidi ya kushinda. Wakati mwingine tunatamkiwa mambo mpaka mioyo inachoka kabisa. Mioyo inakata tamaa, wanasema hata kuabudu siabudu tena. Lakini usiwahi kukata tamaa. Tambua kuna majira ya kujeruhiwa moyo na kuna majira ya kufurahishwa moyo. Ukitambua hivi vitu kwenye maisha yako kama Mkristo, hautakuwa Mkristo wa kuhangaika hangaika katika jina la Yesu. Utatulia na kumsubiri Mungu. Natamani niende haraka haraka sana, Roho Mtakatifu anisaidie. Kitabu cha Matendo mlango wa 3 na tuanzie mstari wa kwanza pale.
Matendo 3 mstari wa kwanza nitasoma.
Ndio.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Ndio.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Ndio.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Ndio.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtu ambaye Biblia inamuelezea alikuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake. Na mtu huyu anasema na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua katika nyakati hizi huyu mtu alipozaliwa kiwete toka tumboni mwa mama yake, hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kutarajia kwamba mtu huyu atainukaga akatembea kama sisi tunavyotembea. Na ndivyo ilivyo hata leo. Unajua kuna watu wakikuangalia wanasema maisha yake tunayajua. Si tunajua tu ni mlokole huyu, hajawahi kubadilikaga. Lakini nataka nikwambie, majira ya Mungu yakifika lazima badiliko lionekane. Kuna mtu anasema tunajua anasali mahali fulani, tunajua tunamuonaga anapitaga njia hii hapa, lakini majira ya Mungu na wakati wa Mungu unapofika, huwa Mungu anabadilishaga mambo. Na huyo ndiye Mungu ambaye ninamtumikia. Sema amina. Mungu ni Mungu ambaye anabadilisha mambo. Hizo nyakati ambazo wewe wakati mwingine zinakupa kichaa, unachanganyikiwa. Wakati mwingine mtu anasema bora nife. Kwa nini ufe? Mungu alikuumba ili umwabudu na kupitia wewe watu watangaze kazi zake. Haukuumbwa ili uishi baadaye ufe tu.
Alikuwa anakaa mahali fulani, amekufaga tu. Hivi huyu mtu alifanyaga nini? Hakuna. Kwenye Biblia tunasoma kuna watu ambao Mungu aliwatumia kwa miujiza mikubwa sana, wameacha historia ambayo mpaka sasa tunaielezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja kwenye Biblia anaitwa Dorcas. Huyu mama alitambua nyakati zake, alijiona kwamba yeye ni mzee, hawezi kushughulika katika kazi ngumu ngumu. Akasema basi, kwa sababu ninamwamini Yesu, ninampenda Bwana Yesu, nitamtolea Mungu sadaka yangu kwa kufuma vitambaa na kulipamba kanisa. Haleluya! Huyu mama nataka nikwambie, alijulikana na kanisa lote, walimjua na waliitambua huduma yake. Usije tu kanisani kama msindikizaji. Lazima watu wajue wewe ni nani katika nyumba ya Mungu, na lazima watu watambue nafasi yako. Ifike mahali ukikosekana kanisani, watu wakukumbuka, sasa fulani, jamani, leo hayupo kanisani. Yaani ibada tu ikiisha wakutembelee, wakujulie hali, wakwambie kulikoni mwenzetu mtakatifu wa Mungu, mbona hujahudhuria ibada? Sio ifike mahali umekosekana ibada Jumapili moja ama mbili, watu wanamshukuru Mungu na mioyo yao wanasema afadhali hata ajaje, maana amekuwaga ni kero. Kwenye michango hayupo, kwenye maombi hayupo, kwenye kikundi cha wamama hayupo, kwa vijana. Sasa sijui tumweke kwenye kundi gani? Usiwe ni mtu wa design hiyo. Ifike mahali unapokosekana katika vipindi vyetu na ibada zetu hapa kanisani, watu waseme kuna mtu wa Mungu mmoja hajaja. Na kwa sababu sisi ni viungo katika Kristo Yesu, jamani, lazima tukumbukane na tujaliane na tufahamiane. Haleluya! Hapa kila mmoja nafasi yako hii inatambulika. Mimi napomkosa kijana mmoja katika ibada, huwa tayari najua tu kwamba fulani leo hajaja, na nitataka kujua kwa nini hajaja. Nikimaliza tu ibada, nikiingia ofisini, nitampigia simu. Nina tabia ninafunga simu napoingia kwenye ibada. Kama nisipompigia tayari nakuta ujumbe, baba, Bwana Yesu asifiwe, leo sijaja ibada, kuna moja mbili tatu kilitokea, nikakwama kuja ibada. Hapo moyo wangu unakuwa umekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wale watu eti hawaji ibada, alafu hakuna ujumbe wowote, hakuna nini yoyote. Na wakati mwingine unakuta labda umepata changamoto, umeumwa, umeshindwa kuja ibada, utasingizia ulikuwa hauna salio, hauna nini. Jamani, hauna rafiki yoyote ndani ya kanisa ambaye hata anakupitiaga hapo akienda kanisani. Sisi ni viungo katika Kristo Yesu, lazima tujaliane. Na hakuna aliye bora kuliko mwingine. Haleluya. Sisi sote ni watoto wa baba mmoja na ni viungo. Ni vipi ukijikwaa kidole cha mguuni? Hivi ni kidole tu kinaumia? Si unasikia mpaka moyoni huko, mpaka ufahamu una sense ubongo kwamba nimeumia. Na wakati mwingine tena unakemea, shindwa pepo mchafu, unataka kunivunja mguu. Kilichokupelekea ukemee ni nini? Mdomo haujajikwaa, ni kidole. Lakini mdomo unajua kidole ni sehemu ya mimi. Hebu ngoja nitamke neno niombe, labda ni uchawi huu nimetegeshewa nikajikwaa ili nivunjike mguu. Na hata alipokufa kabisa, sio kiroho, alikufa kimwili, akazikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wamama na kanisa nafikiri waliungana, wakasema hapana, Bwana Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, tunajua kabisa kanisani hatuna mama mwingine anayefuma vitambaa, hata vile vilivyoko madhabahuni ni yeye amefuma. Hatuna mwingine zaidi ya Dorcas. Na huyu mama amekuwa sehemu ya baraka kwenye kanisa. Wakaungana wakaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuwa na ibada nyingine nyingi nyingi tu ambazo alikuwa anafanya, lakini alikuwa amefocus kwenye hii ya ufumaji wa vitambaa na kulipamba kanisa, kupamba madhabahu. Watu wakija kanisani wakiangalia madhabahu wanamuona Bwana, wanajisikia vizuri. Wakiona ile kazi ya mikono ya Dorcas wanasema hakika huyu ni Dorcas huyu kafanya, huyu ni Dorcas tu kafanya. Walipoona amekufa hawakuishia kulia, hata kama mioyo yao ililia, walitambua yuko Mungu ambaye anaitwa ufufuo na uzima. Na yeye Mungu amesema tuombe lolote kwa jina lake naye atalifanya. Wale wamama walishikana mikono kwa imani wakaomba, na Mungu akasikia maombi yao. Dorcas akafufuliwa tena. Sema amina. Inawezekana vitu vyako rahisi kama vimekufa.
Unahisi kama vimepotelea sasa, haviwezekani kurudi tena. Huyu Mungu ninayemtumikia ataenda kuvifufua katika jina la Yesu, maana haya ni majira na nyakati za vitu vyako kuinuliwa tena. Hata kama uliwahi kufanya kitu ukajikatia tamaa ukasema nimekuwa nikipata hasara tu, hii kazi naifanya ni hasara tu, hii biashara naifanya ni hasara tu, sioni faida yoyote. Yupo Mungu ambaye anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia ili upate faida. Tambua nyakati za Mungu, hautateseka, hautapata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu hakuna aliyetarajia huyu kiwete kwamba atainuka, atatembea kama watu wengine, atamshukuru Mungu, atamsifu Mungu. Walijua tu katika maisha yake yote huyu tunamjua tangu amezaliwa yuko na hali hii ya ulemavu, hatembei. Cha msingi cha muhimu cha kumsaidia sana, wacha tumweke kanisani kwenye mlango mzuri kama ule pale kuingilia, anawekwa hapo pembeni. Anajua kanisani lazima watu wakija watakuja na kitu kinaitwa nini? Sadaka. Sema sadaka. Na ni marufuku kuja kanisani ama ibadani bila sadaka. Na ili ibada ikamilike lazima utoe sadaka, si ndivyo jamani? Ndio. Kuona ukitembea kinyonge, Mungu atakapokuinua utatembea ukiwa mjasiri, utatembea ukiwa unajiamini barabarani. Mimi nikiwa naenda sokoni, Mungu akubariki mama, umeinuliwa sana. Nikiwa naenda sokoni alafu sina chochote mfukoni, naogopa kupita karibu hata na nyanya zile. Sababu najua lolote likitokea hapa nitahusika. Kwa unajitahidi unapita vizuri. Na mtu wa Mungu nikwambie tu ukweli wa mambo. Hii ni kweli na ni ukweli usiofichika. Ukiwa hauna chochote mfukoni unakuwa na sauti nzuri ya unyenyekevu. Si ni kweli? Hata ukimsalimia mchungaji, hata kama ulikuwa ufanye hivi, utafanya hivi. Labda uuguse moyo wa mchungaji, mwanangu amekuwa na hekima namna ile. Sasa mwanangu, Mungu akubariki. Unaelekea wapi? Baba, nilikuwa naelekea hapo mjini. Hebu chukua 2000 utanunua chochote huko. Unajitahidi kunyenyekea. Ukiona gari inakuja, unasema kabisa hii gari hii najua inafikaga sehemu fulani. Ukiomba lifti haufanyi hivi, unafanya ndivyo. Kuna jinsi unaonyesha heshima na adabu. Na ukikaa pale kwenye ile siti ya gari hautingishiki, sema utachafua. Si ni kweli? Kwamba nitachafua hii gari, naweza nikashushwa muda wote hapo. Kwa kuna namna unakaa. Ukipanda daladala una nauli hiyo hiyo tu,